Jiji kuu la biashara barani Asia, Hong Kong, limekumbwa tena na malalamiko na maandamano kutoka kwa wanaharakati waliojaribu kuzuia usafiri wa treni baada ya maandamano yaliyokuwa na ghasia nyingi mwishoni mwa wiki. Wanaharakati wametoa wito wa kufanyika siku mbili za mgomo, huku maafisa wa jiji hilo wakilaani ghasia zilizotokea Jumamosi. Abdu Shakur Abud anaripoti.
Polisi wa Hong Kong walionekana wakipambana kwa virungu na wanaharakati wa maandamano ndani ya treni za mjini leo asubuhi, kulingana na video za vyombo vya habari za Hong Kong. Wanaharakati wanataka watu wote kutokwenda kazini na maduka kufungwa wanapoendelea na malalamiko yao kwa wiki ya 13 mfululizo hivi sasa. Wanafunzi wa vyuo vikuu wameungana pia na mgomo huo leo, siku ya kwanza ya mhula mpya wa masomo katika kisiwa hicho. Wafuatiliaji maandamano hayo wanasema haifahamiki ikiwa wito wa mgomo utafuatiliwa na wakazi wa jiji hilo baada ya kushuhudia ghasia mbaya kabisa mwishoni mwa wiki kuliko wakati wowote mnamo miezi mitatu ya malalamiko na maandamano kutetea demokrasia zaidi. Wafanyakazi wengi wanakubaliana na malalamiko ya waandamanaji, lakini hawaungi mkono ghasia, na kuna baadhi ya wafanyakazi wengine hawaungi mkono mgomo, anasema Luke Hin, mfanyakazi aliyestaafu.
我唔支持罷工罷課，因為香。
Mimi siungi mkono watu kutokwenda kazini. Hong Kong inahitaji amani na utulivu. Ukivuruga mambo hapa Hong Kong, watu wengi watapoteza kazi zao. Uchumi unaweza kutumbukia katika mzozo mkubwa, wafanyakazi watataabika. Sisi tunahitaji biashara zaidi na nafasi zaidi za uchumi ili kuweza kustawi.
Licha ya mgomo ulioitishwa leo na kesho, hali ya maisha ilionekana kurudi kuwa ya kawaida, ingawa shule zote za msingi zimefungwa kutokana na kimbunga kinachotarajiwa kuwasili katika kisiwa hicho. Hata hivyo, kuna baadhi ya wanafunzi hawaungi mkono wanafunzi kugoma masomo, kama anavyoeleza Hugo Sins, mwanafunzi wa chuo kikuu.
I would say I'm more or less against the strike.
Kwa kweli naweza kusema kwa njia fulani ninapinga mgomo na hasa wanafunzi kugoma. Ninadhani vijana wanabidi kuthamini elimu yao zaidi kuliko kujihusisha na siasa. Nasikitishwa sana na ghasia hizi zinazoendelea hivi sasa.
Maelfu na maelfu ya waandamanaji walijitokeza Jumamosi na Jumapili kufunga njia kwa vizuizi na kutia moto njiani, pamoja na kufunga usafiri wa umma kuelekea uwanja mkuu wa ndege jana Jumapili, na kusababisha karibu safari 25 za ndege za kimataifa kusitishwa. Waandamanaji wanataka jumuiya ya kimataifa kuwasikia wanapoishinikiza serikali ya Beijing kupatia koloni hilo la zamani la Uingereza mamlaka makubwa zaidi ya kuendesha mambo yao. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi na mabomba ya maji yaliyotoa rangi ya bluu ili kuweza kuwakamata wanaohusika na ghasia. Na kaimu mkuu wa polisi Tsui Suk Yi akizungumza na waandishi wa habari hapo jana amesema watu 71 walikamatwa kutokana na ghasia za mwishoni mwa wiki. Hii leo vyombo vya habari vya China vimeonya kwamba siku ya mwisho ya malalamiko inakaribia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.